Haya haya wadau, assalamu alaikum, hamjambo, mambo vipi? Haya, leo Travel with Amina and Family tunaelekea zetu huko kwenye park. Park inaitwaje? Centennial Park. Twendeni tukaone Centennial Park palivyo, park za wenzetu, twendeni tukaone. Haya, hapo tunaelekea zetu huko sasa. Tuko kwenye elevator, tunasubiri elevator ije. Wao, imeshakuja, tunaingia kwenye elevator kwa ajili ya kwenda zetu huko park, Centennial Park. Hey, twendeni mkaone mambo. Yaani wenzetu jamani, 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 kuna vitu vizuri kama kwetu Tanzania. Yaani very very very, sijui nisemeje. Basi tunaanza safari yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina, subscribe, share, like, comment. Itakuwa vyema ili upate kuona documentary zetu, content zetu kwa haraka na ufurahi na ujifunze. Basi tumetoka zetu, hali ya hewa nzuri, kuna jua, hakuna kibaridi, kiko hali ya hewa ya kawaida, lakini kuna bonge la upepo. Yaani upepo huo unatupelekesha. Upepo unatupelekesha. Mama yangu jamani, upepo. Upepo mkali jamani. Yaani bonge la upepo. Ona, ona, tunapeperushwa. Kinguo cha mtoto kinani chake kimepeperushwa, hicho kimetupwa huko. This is Canada bwana. Hali ya hewa zake hazitabiliki. Mara jua, mara mvua, mara snow, mara sijui kitu gani, mara upepo. Basi hatimaye tumeshapanda titi yetu wenyewe, TTC. Tunaelekea zetu kwenye safari yetu. Hapo tuko ndani ya basi. Leo tumesema tuanze safari, make ni mbali kutoka hapa tunapokaa kwenda huko kwenye hiyo park ni mbali na kwetu. Lakini tukasema leo kwa vile tuko kwenye Royal Tour tutumie usafiri wa aina tofauti tofauti. Tupande titi, tukishuka titi tutapanda train, tukishuka train tutapanda Uber. Kwa ajili ya kuwaletea wadau wetu muone mambo mazuri na mpate kuona park za wenzetu zikoje. Basi tunaendelea na safari, na usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, uwe wa kwanza kujionea utalii wetu tunaofanya ndani ya Afrika, nje ya Afrika, Ulaya, Amerika. Basi usubscribe, ushare, ulike, ucomment. Asanteni sana wale wadau wangu wote ambao mnaniunga mkono kwa kushare, kwa kulike, kwa kucomment. Na wapenda wote. Big up. Kwa uwezo wa Allah mmoja mmoja tutakuja kutembea, tutaunganika katika hizi tour zetu. Tunaweza tuka arrange kitu basi tukafanya ya Amina and Family na wadau wake. Jamani, tujichange tufanye Royal Tour, tujichange tutembee, tujichange tujifunze. Tuchange. Haya, tumeshafika sehemu moja, tukashuka kwenye hiyo titi ambayo tumepanda. Tunatakiwa kwenda kuunganisha titi nyingine kwa ajili ya kwenda ungo ya pili. Nakwambia kibebi si leo kimekataa kukaa kwenye trola yake. Kinasema hapana, leo nataka nibebwe leo. Kinalia, tukakitoa. Basi bibi akasema wacha nikibebe. Nimekibeba, tunatembea kidogo, trola yake ile kule tumeiacha. Mwenyewe anasema leo nataka nibebwe nifaidi kukaa juu ya mnyonyo wa bibi. Amina ana visa. Basi ndio hapo tumeshafika kwenda kupanda go. Tumepanda go. Baada ya hapo tushashuka hapo kwenye station kubwa, tunaenda zetu sasa kutoka nje kwa ajili ya kwenda kupanda Uber sasa kwa ajili ya kwenda tunakokwenda. Kama nilivyowaambia tutapanda section tatu leo. Tumeshapanda ya kwanza, tushapanda ya pili, tunaenda kwenye section ya tatu. Hapo ndio kwenye kituo kikubwa. Kwa mfano kama kwetu panaitwa wapi, ilivyokuwa Ubungo zamani, Ubungo Terminal ndio hapo. Umeona Ubungo Terminal ya wenzetu, very clean, nzuri, pasafi, Zuri shiti, mtu unajivunia wallahi. Basi tunachukua mapicha picha hapo kama kawaida yetu kwa ajili ya kuja kuwaonyesha vijukuu vyetu na nyinyi wadau wangu muone hali halisi ya huku. Royal Tour oye, Mama Samia safi, tumezima zote tunawasha kijani kwa Mama Samia. Manake yeye ndo ametuinspire kufanya hizi Royal Tour. Kwa hiyo lazima tumpe shavu, tumpe maua yake mama. Haya, tukasema kibebi kirudi kwenye stroller yake kwa ajili ya tuanze sasa safari yangu yetu ya tatu. Wacha nikipange pange vizuri kwenye stroller yake, kwa sababu hapo lazima umfunge ili asije akatetereka, labda umepata kuteleza, yeye mtoto asianguke. Kwa hiyo ndo namweka weka vizuri hapo ili tuanze safari yetu. Kibebi nacho tena kinasema, "He bibi, nataka na mimi nikatembee bibi." Haya, tunawekana vizuri hapo sasa. Tunawekana vizuri ili tuanze safari, na chenyewe kimepata kausingizi kidogo. Basi tunakiandaa kwa ajili ya kwenda kuendelea na safari yetu. Haya wadau, ngoja nikoze koo kidogo, endeleeni kuangalia. Tukianza safari mambo yataendelea. Haya, nimeshampanga panga vizuri kibebi changu, tunaanza sasa safari. Ila mdau, usisahau kuingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, ushare, ulike, ucomment, usubscribe. Usisahau kushare jamani, mnaposhare ndo na mie naona nazidi kukuleteeni mambo mazuri. Jamani mshare, jamani mlike, jamani msubscribe. Ndio mambo yanakuwa mambo tena. Lazima mfanye hivyo. Sasa kwenye hiyo station hapo, unashuka kama tume drop kwenye basi tukiwa chini. Kwa hiyo tunatakiwa tupande juu kwa ajili ya kuendeleza safari yetu. Kwa hiyo inabidi tuingie hapo kwenye huu mlango. Tukishaingia basi inabidi tukatafute elevator, kwa sababu sisi tuna hilo stroller, lazima tupande elevator. Lakini kama huna stroller unapanda tu ngazi, unatokea juu safari. Kama mnajua wapi hapo, pale Morocco mwisho jinsi palivyo, ndo hapa pako hivyo. Au Kimara mwisho. Kimara mwisho unashuka chini kwenye gari, utashuka katika ground chini, alafu unapanda juu kwa ajili ya kuvuka barabara. Basi na hapo ndo pako hivyo hivyo. Sio mchezo, na sisi Tanzania tunaweza. Tumefanya kama wenzetu walivyo. Mama anaupiga mwingi. Ya, jamani tumebanwa mambo fulani. Hebu ngoja kuna kitu tumeona hapo. Ngoja tuchungulie tuone kuna nini huko. Basi baada ya kumaliza hapo tumeshapanda zetu juu, tunataka kutoka tena barabarani huko. Mama yangu, limeshuka bonge la mvua. Yaani Canada nimevulia kofia. Tumetoka nyumbani jua kali, hakuna dalili yoyote ya mvua, hakuna chochote, jua kali mpaka unaona hatujavaa makoti, kwa sababu kulikuwa kuna hali ya hewa tu ya kawaida, sio joto sio baridi. Tumefika hapo tena, tizama mvua inanyesha. Wallahi tumeshindwa kutoka mvua. Mvua inabidi sasa tusubiri kwanza mvua imalize kunyesha, ikikata ndo tutoke. Tumefika hapo, hiyo someni hapo ndo panaitwa hivyo. Mimi macho yangu hayaoni. Basi imebidi turudi ndani tusubirie mvua inyamaze ndo tuweze kutoka. Wallahi Canada hapa sio mchezo. Hali ya hewa yake kiukweli haitabiliki. Ukitoka zako nyumbani unaenda safari, basi uhakikishe kama umeona kuna jua, basi uhakikishe una kikoti chako pembeni, ili hali ya hewa ikibadilika, basi unavaa kikoti chako, mambo yanakwenda.
Sasa unaona, mmeona kule nyumbani tulipotoka kulikuwa jua kali kweli kweli, lakini tumefika hapo mvua inanyesha. Ala, kulikuwa hakuna dalili ya mvua wala hakuna mawingu wala nini. Si mmeona tulipotoka kule nyumbani palikuwa hamna dalili yoyote, lakini tumefika hapo mvua inanyesha. Basi inabidi sasa Royal Tour yetu iendelee hapa. Hayo ndio mazingira ya hiyo sehemu. Ukifika hapo unakuja kwenye hicho kiubao, unaangalia wewe unataka kwenda wapi na basi yako inabidi upande ipi, manake kuna hizi Go na kuna hizi TTC. Kwa hiyo lazima usome hapo, kama kwa mfano mgeni inabidi usome ili ujue wapi unakwenda. Lakini kama mwenyeji mwenyewe unakuwa tayari ushajua kinachoendelea hapo, basi unaendelea tu na safari yako. Lakini kama mgeni unakwenda kusoma pale, unajua mimi nataka kwenda sehemu fulani, natakiwa nipande Go. Mimi nataka kwenda sehemu fulani, natakiwa nipande TTC. Basi ndio yote yo TTC, lakini kuna utofauti wa zile safari. Haya, mvua imekata hapo sasa hivi. Wow, wow, maona rainbow. Wow, rainbow, rainbow. Wow, sijawahi kuona tangu nimefika Canada rainbow za Canada inavyojionyesha. Hebu angalieni. Wow. Hiyo rainbow, hebu onyeshe vizuri. Umeona? Umeona wadau? Umeona? Mvua imekata, pamebaki rainbow. Naona utalii huo, tungejuaje? Ningezionaje hizo rainbow za nchi za wenzetu zinavyokuwa? Sasa maajabu sasa ya Mwenyezi Mungu. Umeona hiyo rainbow inaonekana kila sehemu kama mnavyojua ya hii nchi. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, uwe wa kwanza kujionea utalii wetu, mambo yetu tutakayowaletea ina tofauti tofauti. Msome mazingira, msome hali halisi ya wenzetu wanavyoishi, msome vitu chungu mzima kupitia hii channel yetu na kupitia kwa Bi Amina, Travel with Amina and Family. Kwa kweli unajifunza, na kuna watu wananipigia simu, kuna watu wananitumia message, kuna watu wanani email kwa sababu ya ninavyo inspire ya mambo, wanafurahia na wapa maelekezo, tufanye hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki ili iwe hivi. Na kweli wanafanya na wananirushia picha zao, na sisi tumefanya hiki, na sisi tumefanya hiki. Kwa hiyo basi tunapeana maelekezo kama mnavyojua, hakuna uchoyo hapa, hakuna uchoyo kabisa kabisa kabisa. Tunapeana maelekezo, mtayapata na utajua jinsi gani ya kufanya. Ila tu usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kufanya hivyo vitu. Ni muhimu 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 ili na wewe uweze kujionea vitu vyetu direct. Sio mpaka mtu akuhadithie. Usikubali kuhadithiwa. Usikubali kuhadithiwa. Subscribe ili uweze kupata mwenyewe live. Naona tunaendelea na mchakato wetu wa safari. Hapo unatembea kidistance kidogo kama dakika 10 tunatembea ili kwenda kuchukua Uber sasa. Hey, wale. Tunatembea, unaona mandhari, unaona sasa hivi summer imeshaanza. Kwa hiyo unaona hiyo green. Na mwanzoni nilikuwa nikikuleteeni majani hakuna, yamekauka kabisa. Miti imekauka kabisa. Sasa hivi unaona hizo? Wow. Wow. Tunaelekea zetu park. Tumeshapanda Uber yetu, tunaelekea zetu park sasa hapo. Na kama mnavyoona mazingira ya park tushaanza kuyaona, tushaanza kuona maua yanavyobadilika. Kama mlivyoona ule mti pale wa maua yamebadilika, kumeshakuwa green sasa hivi. Haya, tumeshafika. Oh, kumbe tumeshafika park. Hiyo ndio hiyo park ambayo tulikuwa tunaenda. Umeona kuna milima, kuna green, pazuri. Wow. Jamani, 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 pazuri kweli kweli. Alafu sasa kumekuwa kuna baridi. Isal kiasi. Baridi la isal kiasi. Ya leo kwambieni, ukiwa uko Canada unataka kutoka nyumbani, wallahi usiangalie hali ya hewa ile unaoiona nje sasa hivi. Jipange.
Chukua koti lako, chukua jacket lako, unaweza ukachukua zito ama ukachukua vile hivi vijacket kama hichi nimevaa mimi cha kidogo cha kawaida, lakini usitoke tu hivi, utaumbuka. Kasa sisi tunatoka Afrika kwenye mjoto huko, ukija huku utakwenda kutetemeka, uwe huwezi pa kufanya chochote wallahi. Basi tukiendelea na utalii wetu, umeona mandhari ya hiyo park ilivyo. Hapo tunapita kama kwenye kidaraja, alafu ujenzi unaendelea, wanaendelea kujenga, kuweka vivutio tofauti tofauti. So umeona huku kama pembeni kuna hizo blue hizo. Hizo kuna vitu vinajengwa kwa ajili hata unaweza nikaja tena time nyingine nikakuta hapo kimeshawekwa kitu hapo. Wallahi unaweza ukaja ukakuta kumeshawekwa kitu. Alafu unaona kuna sunrise kule pembeni kule, tutasogea tawaonyesheni sunrise, jua linazama. Muona mazingira ya hiyo park, muona palivyokuwa pazuri, eh? Mazingira mazuri, kuna kama vimilima, kuna kama vimabonde, kuna kama vimto, vyote hivyo ndio unaona tunapita. Unaona kama hapo kuna kama kimto hivi. Hebu ngoja nikakichungulie hicho kimto. Ngoja nisogee kule kule nikaone. Lakini mbona kama naogopa, naona maji yanakwenda kule. Mwenzangu sifiki mwisho. Sikufika mwisho, nimesema hapa hapa panatosha, manake maji yanakwenda mengi mengi kweli kweli. Haya, naona hali halisi. Muona mandhari pazuri, panapendeza. Hapo pana, nimetoka hapo kwenye hicho kibonde, sasa napanda kimlima. Twende zetu juu tukaangalie sunrise. Muona kule jua ndo linazama kule. Umeona kule? Jua linazama kule. Kwa hiyo tunaenda kule tukaone sun nini wanasema, sijui wenyewe wazungu. Mwenzangu mambo ya kizungu mengine hata siyajui. Hebu nisaidieni, inaitwa nini? Jua likizama kama vile panaitwa nini? Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Basi uwe wa kwanza kujionea vitu tunavyovituma, ujifunze, Ujifunze, upate exposure na wewe. Sio lazima kuanzia kuja Ulaya au kwenda Amerika au kwenda wapi. Tanzania yetu, sehemu yoyote ambayo wewe upo, unajipanga mwenyewe, unachanga pesa zako 200, 300, unafanya hiyo Royal Tour. Hapo kidogo tumesikia kajoto joto fulani hivi. Tukasema ngoja nivue jacket langu, maana nasikia kama kijoto joto fulani. Basi nikavua, mmeona sunrise ile kule, jua linazama kule. Mnaona kule ile jua linazama. Haya, bado mnaona kama kimsitu fulani, hiyo paki umeiona kama kimsitu fulani hivi. Amazing, kimsitu kizuri, majani. Sasa hapo ndani ya kuanzia leo nafikiri kama siku 7 zijazo kuna ile wanasema maua yanabadilika. Kwa hiyo tukija tena time nyingine tutakuta maua yamebadilika, yamekuwa mekundu, yanakuwa ya pinki. Someni hapo, hebu someni hapo. Hiyo inaitwa nini? Unaona? Wow. Kibebi naye akasema na mimi kuja kusoma. Tutakuja wakati maua tena yamebadilika rangi, kwa sababu hapo inaweza hiyo miti yote ambayo umeona imekuwa haina maua au majani, majani yataota. Yataota, kutakuwa na mandhari nzuri ya blue, kijani, nyekundu, pink, white, kote huko kutabadilika. Na mimi nimekuja hivi kwanza muone wakati huu uko vipi na baadaye kutakuwa vipi. Umeona? Na hicho ndio kibango cha hilo eneo. Ona juu kule. Ndege, unajua hapa tuko karibu na airport. Kwa hiyo ndege zinatua unaziona. Ile ndege, wow, jamani. Woyo. Woyo. Ndege nakwambia, bonge la ndege zinapita nyingi, nitakuonyesheni na nyingine. Ile nimeipata kwa mbali, nikipata nyingine kwa karibu nitakuonyesheni. Umeona mazingira ya kujidai? Umeona mazingira yalivyo mazuri? Umeona hiyo green? Tena hapo ndio bado itakuja kuwa green green kweli kweli. Haya, ngoja nipoze koo kidogo, si mnajua tena mambo fulani koo lazima nilipoze kidogo. Haya.
Yeah. Wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, uwe wa kwanza kujionea content zetu tofauti tofauti. Leo sasa kama nilivyokuambieni, tumekuja kwenye hiyo park. Tunaendelea kuenjoy hapo park, ndio hali halisi ya mazingira ya hapo park. Mnaona kuna green, hizo ndio center. Ukienda sehemu fulani kuna center hii, unaandikiwa kibao kama hivyo, unasoma maelezo hapo wapi panafanyika nini. Basi ndio hivyo palivyokuwa pazuri. Umeona mazingira yalivyokuwa mazuri, umeona hali ya hewa. Hali ya hewa sasa hapo imebadilika, kumekuwa kama kuna kijoto fulani, yani si joto kama kwetu Tanzania, lakini kumebadilika kidogo. Ile sunrise ndo kwambieni ile kule mmeiona eh? Jamani, tujichange, wallahi tujichange, tufanye Royal Tour. Royal Tour unajifunza vitu vingi, unaona vitu vingi, una akili nayo pia ina relax, una relax kabisa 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 kabisa. Unajichanga tu pesa zako 200, 300, 400, mara he buku, mara he laki, mara he milioni. Basi hivyo unajichanga kulingana na uwezo wako. Basi tunaanza mdogo mdogo. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Ona hayo mandhari kwanza. Mimi nimeyapenda jamani, angalia. Wow. Wow. Hamjapenda nyinyi hapo? Tizama. Sasa hebu tizama na pia kadari ya Allah. Hapo huo mti hauna jani hata moja, lakini utakuja kuota majani na yanabadilika rangi. Kuna mekundu, kuna meusi, kuna kia Mungu tufanye Royal Tour. Mama Samia oye! Mitano tena tumezima zote, tutawasha kijani kwa kweli. Haya, tunaendelea kupanda huko juu kwa ajili ya kwenda kuona pia huko juu kuna vitu gani. Muona hizo barabara za kwenye park hizo ni barabara tu za kwenye park, ziko rough road. Ni kwenye park tu hiyo, kuna barabara, miundombinu mizuri. Ukitaka kujisaidia pia toilet zake zipo nzuri, safi. Yani wallahi raha kweli kweli. This is Canada bwana. Bado tunatembea mbali, yani kwa mfano hiyo park ni sehemu kubwa kweli kweli, yani sijui niwaambieni vipi, kama unatoka kubwa kwa kweli, parefu, kama unatoka Posta pale feri pale, pale feri, basi tuseme mpaka wapi, Manzese sijui. Manake mimi nimetembea mpaka viguu vinaniuma hivyo. Viguu vinaniuma, nafikiri nikifika nyumbani nikameze Panado. Lakini na enjoy, lakini nafurahia, lakini najifunza, lakini nimepata kitu ambacho nitakwenda kukifanya nyumbani. Kitu cha kukifanya nyumbani kwa sababu nimejifunza, nimeona mbali shiti, mara unasikia baridi, mara unasikia joto, mara unasikia vipi. Hapo tunatembea, unatembea yani parefu. Parefu kwa kweli, parefu. Ili uweze kuona vivutio vyote lazima uwe na energy nguvu, kwa sababu mwendo huku upiti na gari, huku unapita zako kwa miguu, ili uweze kujifunza, ili uweze kuona, ili ufaidi yale mandhari pale. Unaona? Haya, tuendelee kuangalia. Ngoja nipoze koo kidogo, si unajua tena mambo ya kuzungumza. Amina, asante kwa kutuletea vitu vizuri. Haya, ngoja nipoze kidogo. Tumefika checkpoint hapo. Hapo checkpoint, kama unataka kupumzika, kama unataka kukaa kidogo, manake viguu labda vinauma, hapo checkpoint unaweza ukakaa, ukaangalia mandhari, ukapoza koo, kama mwenyewe una kinywaji chako, kama una chakula unataka kula, kama una vyovyote mwenyewe ulivyojipanga, basi ile ni checkpoint, unaweza ukakaa pale Ukapoza kidogo. Lakini hata kwenye hiyo park kila sehemu kuna sehemu ya vile kama viti vya mbao vile vimewekwa kwa ajili ya mtu unakaa unapumzika. Basi unapoamua mwenyewe kwenda kukaa sehemu unakaa. Nimeona hii sehemu nzuri jamani. Mtizama. Wow. Wow, nimeruka. Kumbe na mimi nina nguvu. Huu mti nimeupenda, ngoja nikapige nao picha. Ehe, nimeupenda. Muona maua yake ya rangi ya sijui ndio damu ya mzee hii kama nyekundu, nimeupenda. Hebu niushike. Nimeushika. Kumbe nimeufikia na mimi, kumbe mrefu mrefu kidogo. Nilikuwa nafikiri mimi mwenyewe kimfupi, kumbe kidogo naweza nikafikia hichi kimti. Wow. Angalia. Wow. Wow, nimeufikia mti, nimeupenda huu mti mpaka nataka kuuvaa. La, kia Mungu, angalia mandhari yalivyo. Angalia mandhari yalivyo. Ndege jamani, hiyo hiyo nyingine inaenda kutua. Hiyo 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 hiyo. Uhu. Si nimekwambieni hii paki iko karibu na airport, kwa hiyo madege, nakwambia madege si madege makubwa kweli kweli. Sijui hizi nini, nimeona Emirates imepita, nimeona Ethiopia Airline imepita, nimeona Canada Air imepita hapo. Yaani madege ya kila aina, kwa sababu hapo ni karibu na airport. Tena unaliona hasa hilo hilo kama litaka kukuangukia dege. Kia Mungu, haya tunaendelea na safari yetu jamani, tunaendelea na safari yetu tufike checkpoint. Najua tena ndo linaanza kuzamazama tena hapo, jioni imeingia, tumefaidi, tumeenjoy, tumejifunza. Nafikiri nawe mdau wangu umefaidi, nafikiri nawe mdau wangu umeenjoy, nafikiri nawe mdau wangu umeona hii park iko vipi. Sasa usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike ili uweze kupata mambo mazuri mazuri kama haya. Na pia nisiwe mwizi wa fadhila. Nawashukuru wadau wangu wanao like, wanao share, wanao comment na wanaoingia na wao kufanya hichi mimi ninachokifanya. Nawapenda, nawapenda. Tufanyeni Royal Tour jamani, tufanyeni Royal Tour. Kwa sababu mimi ninavyoleta hivi, unajua na inspire kweli watu. Mtu yuko hapa hapa Canada lakini kwenye hii park hajawahi kufika. Hajawahi kufika. Lakini akiona hivyo sasa, yes, yani Amina amekuja tu mara moja kafika kwenye hii park. Mimi nimekaa, ananipigia, mimi unajua sijawahi kufika kwenye hiyo park au sijawahi kufika maeneo unayokwenda wewe, na mimi sasa umeniinspire, nitakuwa nakwenda, nitakuwa naenda kujifunza. Kweli watu wanakwenda. Kwa mfano Jumapili ile ya Easter, hii ile Jumapili, Jumatatu ile zile za Easter, nimepata comment nyingi, nimepigiwa simu nyingi kwamba unaona tumeamua na sisi Easter tufanye Royal Tour, tumekuja huku, tumekwenda kule, tumefanya hivi. Wallahi nawapenda, nawapenda wadau wangu, nawapenda. Basi kwa hivyo tushamaliza kufanya matembezi yetu kama nilivyokuambieni, jua limeshakuchwa, kiza kinaingia, tumeita Uber yetu sasa, tunarudi zetu nyumbani tukapumzike ili tuchekeche kichwa, tuone next time twende wapi, tuwaletee nini na muenjoy. Basi ndio tuko tunapoyanga na Uber yetu kwenda kuelekea nyumbani sasa, kupumzika sasa. Muona mandhari ya mji nao kwenyewe sasa tumefika kwenye barabara za highway. Muona highway za wenzetu hizo? Umeona? Na ndio kijua sasa kinashuka. Alafu nikwambieni hapo unajua saa ngapi? Saa 3 hivyo hapo kasorobo usiku. Ehe, 3 kasoro usiku hapo sasa hivi ndio jua ndio linatua. Basi Ramadhani, wallahi Ramadhani unafuturu usiku. Haki ya Mungu. Ehe, hapo ndo tunaelekea zetu nyumbani saa 3 kasorobo hapo usiku. Tuko highway sasa, ndio tunarudi zetu wapi?
nyumbani. Natumai wadau wangu mmeenjoy, mmefaidi. Haya, nasubiri komenti zenu, nasubiri mniambie nini niboreshe, nasubiri mniambie wapi mmeridhika, nasubiri pia kuna wengine wananiambia tunaomba uende sehemu fulani pia tunataka kuona tujue.